Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei amezishauri taasisi za fedha nchini kuwekeza katika viwanda kwa kutoa mikopo kwa wananchi hususan katika masuala ya kilimo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi kutoka Arusha.
Baadhi ya wafanyakazi na viongozi wa benki ya CRDB ambao wanakutana jijini Arusha ikiwa ni hatua ya kuwakutanisha wanahisa katika mkutano mkuu wa 21 wa benki ya CRDB pamoja na kutimiza miaka 20 tangu kuanzishwa kwake, ambapo mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei akatolea ufafanuzi masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na pendekezo la gawio la hisa la shilingi 17 kwa wanahisa, ambapo pia amesema ili taasisi za fedha ziweze kuunga mkono jitihada za serikali za kuwekeza katika viwanda, ni vema benki zikaelekeza fedha zake katika viwanda.
Kwa sababu fedha za serikali ni za budget. Budget ya serikali inasaidia infrastructure zaidi, kujenga miundombinu na kadhalika. Inapokuja sasa watu binafsi ambao ndio wanatakiwa wajenge sekta ile, wajenge viwanda, wajenge ginneries hivi kusaidia pia wakulima kupata tija kwenye kilimo, mabenki ndio yatatoa, kwa sababu ndio sisi tuna resources za watu binafsi. Kama sera ya serikali ni kukuza viwanda, mabenki yasipopeleka fedha zake kwenye viwanda, hicho hakitatokea.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.